Shirika la GBS Africa limesema kwamba ajenda ya bara la Afrika haijawekwa bayana katika mkutano wa mwaka huu na linataka vyombo vya habari humu nchini kutekeleza wajibu muhimu kuhakikisha kwamba raia wanaelewa vyema lengo la matokeo ya mkutano huo.
But Africa will remain the way it is. Unless you fourth estate, you rise up to reduce your political reporting and you take economic reporting.
Wataalamu wamesema kwamba waandishi wa habari wenye maarifa wataweza kuelimisha raia na kuchangia maendeleo ya kibiashara kwa kufuatilia utekelezaji wa mikataba itakayotiwa saini na mataifa wanachama wa shirika la biashara duniani ili kuhakikisha uwazi na uwajibikaji. Mataifa ya Afrika yanapigania kuondolewa kwa usaidizi unaotolewa na baadhi ya serikali kwa sekta mbalimbali za kiuchumi ili kuhakikisha usawa kwa wote, na wataalamu wanasema vyombo vya habari vinapasa kuangazia swala hilo. Kwa hivyo ni masuala mengine yapi ambayo vyombo vya habari vinapasa kuangazia wakati wa mkutano huo wa shirika la biashara duniani?
One, to my mind, whether there will be agreement or whether we can come close to agreement on key issues that have challenged agreement. What attention and benefits will accrue to LDCs, small states, and SIDS, transfer of technology and the transfer of know-how. And fourthly, it has to do, and perhaps it will not even be discussed, but it also has to do with financing.